Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kipindi cha miaka 60 ya muungano wa nchi yetu, kama wahifadhi tumekuwa tukishuhudia kukua na kuimarika kwa uhifadhi katika mkoa wetu wa Njombe, ambao ni mafanikio makubwa sana ambayo yanaonekana hadi sasa. Kwa kipindi cha miaka yote hii tumekuwa tukiangalia kwamba hali ya uhifadhi katika mkoa wetu wa Njombe imekuwa ikiongezeka na wote tunashuhudia kwamba upandaji miti umekuwa ukikua. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme kwamba kwa mwaka huu 2023/24 mkoa wa Njombe tumepanda zaidi ya miti 35 milioni. Ni mafanikio makubwa sana ambayo yanazidi kuonekana mwaka hadi mwaka, na hii yote inatokana na mhifadhi mkuu, mhifadhi namba moja, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha shughuli zote za uhifadhi hapa nchini, lakini pia katika mkoa wetu wa Njombe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia idadi hiyo ya miti niliyoitaja, miti milioni 35 ambayo tumeipanda kwa mwaka huu wa fedha, miti 180,000 imepandwa kwenye vyanzo vya maji, na tunakuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya maji ambavyo vimeainishwa na vinatunzwa katika mkoa wetu wa Njombe vitazidi kuimarika siku hadi siku. Na tunashukuru pia kwa jitihada zako ambazo umekuwa ukizionyesha katika mkoa wetu wa Njombe tangu ulipofika katika mkoa wetu wa Njombe. Umesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi wote wanahakikisha wanapanda miti, lakini pia wanahifadhi miti, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaepukana na vitendo vya kuchoma moto ovyo. Njombe tunatanguliwa na mkoa wa Iringa tu, lakini kwa nchi nzima ni mkoa namba 2. Upandaji wa miti umekuwa sana. Sasa upandaji wa miti ni uchumi. Kwa maana hiyo tunatakiwa tupande miti lakini tuitunze ili iweze kutusaidia sisi na vizazi vijavyo. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nichukue nafasi hii pia kueleza umma kwamba Njombe pia tumeshuhudia ukuaji wa viwanda vya misitu. Viwanda vya misitu vimeongezeka na vitazidi kuongezeka kila kukicha. Kabla uhuru Njombe tulikuwa na kiwanda cha msitu kimoja tu kikubwa, lakini hadi sasa viwanda vya msitu vimeongezeka na vimefikia zaidi ya 21 viwanda vikubwa, viwanda vya kati zaidi ya 100 na viwanda vidogo zaidi ya 200 vinavyochakata mazao ya misitu. Yote hii ni jitihada kubwa ambayo imeonyesha na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hiki, na tuna imani kwamba uhifadhi na uendelezaji wa viwanda utazidi kukua siku hadi siku.
Ni kilimo cha biashara. Kilimo cha miti kinazalisha ajira Njombe. Mmemsikia meneja wa TFS. Njombe sasa tuna viwanda zaidi ya 100 vinavyotengeneza mazao ya miti, viwanda vikubwa, viwanda vya kati na viwanda vidogo. Lakini miti leo tunauza nguzo, tunauza mirunda, tunauza magogo, tunauza mbao, tunauza mabanzi, tunauza venia, tunauza plywood, tunauza malini board. Miti ni biashara, ni biashara na ni miti ni uchumi mkubwa kwenye mkoa wetu. Ni lazima tulinde uchumi wa mkoa. Miti ni uchumi mkubwa kwenye familia zetu, lazima tulinde uchumi wa familia zetu. Ni lazima tukemee matendo mabaya ya uchomaji wa moto kwenye mashamba ya miti.